Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Siku ya tarehe 1 kwangu imekaa vizuri na mimi sitoamka tarehe 1.
Ndio.
Nitaamka baada ya usiku wa tarehe 1.
Kabla ya usiku wa tarehe 1.
Usiku wa tarehe 1, kwa sababu mashindano ya Qur'ani ya mwaka jana nilifika saa 10 alfajiri, lakini nilichokikuta nje ya geti kuna umati wa watu mkubwa na nikashindwa kuingia. Lakini tilipu hii Jumapili ya kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa 3 2026, hakika sitoangusha. Mapema sana nitawasili viwanja vya Mkapa.
Tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2026, siku ya Jumapili, hakosi mtu kwa Mkapa. Kama ilivyo kawaida, Amkeni Amkeni imekuwa ikipita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na watu mbalimbali, Waislamu mbalimbali, kuona namna gani ambavyo watakavyoamka siku hiyo ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki katika uwanja wa Mkapa. Kumbuka hakuna kiingilio, na leo nipo hapa katika eneo ama maskani hii ya Jalo Jalo iliyopo hapa katika eneo la Mbande, Dar es Salaam, na ndugu zangu hapa nimekutana nao, nao pia wataniambia vipi ambavyo wao watakavyoamka kuelekea siku hiyo. Asalamu alaikum. Bwana jamaa anasema mwaka jana alikosa, kwa hiyo mwaka huu yeye ataamka mapema. Shehe wangu, kwako unasemaje?
Mimi nitaamka mapema sana kuliko yeye aliotoka. Na sio tuenda mimi peke yangu, pamoja na familia yangu. Maana mwaka jana nilikosa zawadi. Nilichelewa kufika, lakini mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 3 basi nitakuwa wa kwanza mimi. Naomba Mungu tu ifike hiyo salama, tuwahi eneo la tukio.
Inshallah. Niambie ndugu yangu na.
Safi, yani kikubwa ni uzima tu. Yani uzima ndio kinachotakiwa zaidi. Inshallah hiyo siku ikifika basi tunawasili wote kwa pamoja hapo. Hakuna mtu kukosa.
Asante sana. Bana ndugu yangu niambie, inaonekana una shauku sana ya siku hiyo kwa sababu kipeperushi unacho hapa na maandalizi yamekaja siku hiyo.
Inategemea nitakavyoamka. Nikiamka mwenye afya njema nitafika pale asubuhi na mapema kabisa. Sitokosa hayo mashindano kabisa. Natamani ifike Jumapili hiyo. Ni hayo tu.
Asante. Niambie shehe wangu.
Naam shehe, salamu alaykum.
Salaam.
Bwana shehe, mimi hiyo sio ya kukosa. Kutoka na mwaka jana nilikosa, mwaka huu nikose tena? Uongo shehe. Chuma saa 12 naamka hiyo. Futari yangu kwenye nini? Kwenye begi, kama na baba yako kwenye begi, naenda kulala getini. Maana iliyopita ile nilikosa. Ani hiyo Jumapili labda ashindwe kufungua geti, lakini mimi nitakuwepo uwanjani hapo.
Au sio?
Naam shehe, kikubwa punzi inshallah.
Inshallah.
Tumuombe Mungu.
Amin.
Natamani ifike hata kesho hiyo Jumapili ije.
Acha.
Sema ndio hivyo tu, ndio siku haziwezi, huwezi kusogeza siku mbele, au sio? Natamani lakini ingekuwa inawezekana kufanya hivyo, ingekuwa hata kesho yani shehe.
Asante bana. Bana. Shukran. Anasema bana siku hiyo sio ya kukosa. Ndugu yangu umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri, hata kwa riadha naweza kafika. Haina shida.
Wewe mdogo mdogo tu.
Kubwa kumuomba Mungu.
Au sio?
Inshallah tuseme.
Sawa bana. Bana, hao ni watu kutokea hapa katika eneo hili la Jalo Jalo Mbande, Dar es Salaam, nao pia wanasema kuwa siku hiyo hawatokosa. Nimeona ndugu zangu wawili ambao mwaka jana kumbe wao walikosa nafasi, lakini mwaka huu wamepanga kufika mapema kabisa pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa hivyo hata wewe pia hupaswi kukosa katika siku hiyo. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2026, siku ya Jumapili. Shika ncha yako na shika ncha yangu. Qur'an tukufu ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.